Bado tupo katika kipindi cha maombolezo ya msiba huu wa marehemu Dr. Shogo Mlozi, na hapa pamoja nami nipo na baba yake mzazi Profesa Malongo Mlozi. Profesa, pole na msiba sana.
Asante sana.
Na Endeleaje kwanza?
Asante sana. Tunaendelea vizuri, tuko kwenye kipindi cha msiba, lakini maendeleo mazuri, wote tuko vizuri, mama na mimi na jamii inayotuzunguka. Ndio.
Poleni na jinsi mlivyolipokea, lakini kwa kifupi kabisa, marehemu alikuwa ni mtoto wa namna gani katika familia yako?
Naweza kusema kwamba marehemu kwa kweli alikuwa ni mtoto mwenye bidii toka anaanza kusoma. Mtoto mwenye bidii, shule ya msingi, shule ya sekondari, mpaka chuo kikuu cha UDSM, baadaye akaenda Uchina na baadaye akaamua afanye PhD na baadaye arudi, kwa sababu sisi tulimshauri kwamba usikae ughaibuni, urudi kuwasaidia wananchi. Kwa kweli alifuata wazo hilo akarudi. Na kingine tunaweza kusema kwa kweli marehemu alikuwa msikivu sana, sababu baada sasa kuweza kupata masomo yake, baadaye akapata mchumba na mchumba wakaoana, na kweli alipata mchumba ambaye walisaidiana na waliendelea kusaidiana mpaka kifo kilipomkuta.
Ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wako?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Ndio first born wanaita ni wazungu, ni mtoto wangu wa kwanza katika watoto wangu wawili.
Profesa, una watoto wawili tu?
Sasa hivi ni watoto wawili.
Sawa, alisoma masomo gani? Kwa sababu mimi namfahamu machachari kweli kweli marehemu. Alisoma masomo gani? Pengine labda chimbuko la umachachari wake limeanzia kwenye aina ya masomo aliyoyasoma.
Yeye tunaweza kusema kwenye shule ya msingi kama kawaida masomo ya tunaweza kusema mchanganyiko. Lakini O level na hapo alichukua kombi kidogo ya mahesabu, yani akilenga kwamba anataka awe engineer. A level alisoma Kilakala akachukua PCM.
PCM, Physics, Chemistry na Mathematics.
Ndio. Kwa hiyo baadaye alienda akasoma Electronics University of Dar es Salaam, Faculty of Engineering. Kwa hiyo nafikiri yeye alilenga na sisi tulijaribu kumsaidia kwa masomo haya yatamsaidia katika maisha. Nafikiri ndio umahiri wake ulikotokea huko.
Binafsi mimi nimesoma PCM. Mchaka mchaka wa PCM na ufahamu vizuri, na watu wengi walikimbia haya masomo Profesa. Sasa kwa binti anayapenda na mpaka chuo kikuu anaenda kusoma electronics ni wachache. Huu ujasiri aliupata wapi? Pengine kama wazazi mlishiriki katika kumjengea ujasiri wa kusoma masomo haya, kwa sababu ni magumu kidogo. Mimi nimesoma PCM na naifahamu kasheshe ya PCM.
Nafikiri huko sahihi kabisa, tulimjengea uwezo hasa wakati wa tuition. Nakumbuka miaka ya nyuma huyu bwana naye ni marehemu alikuwa anaitwa Mwalimu Msoma pale Forest. Basi hawa walimsaidia sana kumjengea uwezo kwenye tuition, yani yale masomo ya kusoma ya ziada. Lakini na yeye mwenyewe alionyesha umahiri katika kufanya hesabu vizuri na kufanya, tukaona basi tumlenge aelekee huko, na yeye akafuatilia njia hiyo.
Hesabu ni ngumu kidogo na wengi wanajaribu kuzikwepa. Nyinyi mlipata ujasiri wapi wa kumjengea encouragement binti kufanya masomo haya ambayo wengi wanayakimbia kimbia?
Tulivyoanza kuwa na tunakagua madaftari yake, tuliona kwamba anafanya masomo hayo vizuri zaidi. Kwa hiyo tulianza sasa kumsukuma aweze kuyafanya vizuri zaidi kwa kusaidiana hasa na walimu. Kwa maana ya kwamba zile masomo ya ziada ya tuition, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri kwa kweli katika masomo hayo ukilinganisha na masomo mengine kama historia, lugha na nini. Kwa hiyo alifanya vizuri zaidi huko. Tukaona basi na sisi tumwelekezee bidii zetu kumfanya asome masomo hayo. Na yeye kweli alipenda hilo na akalifuata. Na tuliona kweli mwisho wake ulikuwa mzuri zaidi.
Kuna kipindi vijana wote wa kike na wa kiume huwa wanafikia kile kipindi cha kupevuka. Marehemu alionesha ujeuri gani katika kipindi hiki?
Kama kawaida ya watoto wengine, kwanza marehemu alikuwa anapenda sana michezo.
Alicheza sana basketball.
Mrefu huyu lazima acheze basketball.
Na alicheza basketball na wavulana. Na mpaka wakati mwingine sisi, mimi hasa sana, ilinipa wasiwasi. Lakini nilimuuliza mamake nikasema huyu yuko sahihi? Akasema mama, akasema wewe mwache. Yeye ndio anavyoona furaha. Kwa hiyo na mimi niliona hiyo. Na alikuwa ni binti msikivu, of course alikuwa na utundu mdogo, hatukatai. Lakini kwa kweli alikuwa ni binti aliyependa michezo sana, na michezo ya jumla, sio ya yale, maana huwezi kufanya michezo peke yako. Kawaida michezo lazima muwe wawili watatu, ndio mchezo. Na tukaona basketball ilimsaidia sana.
Na kampani yake wavulana.
Na kampani yake wavulana.
Sasa mama, ujasiri huu wa kutokuwa na wasiwasi na binti yake ya kuwa na kampani ya wavulana na ndio kipindi chenyewe hicho cha kupevuka aliupata wapi? Au alifanya ka research kidogo?
Mama alikuwa pia na yeye anamsaidia kumwambia kwamba angalia, unapocheza cheza, lakini unaposoma usome, kwa sababu alikuwa akitoka kwenye michezo anaenda kwenye tuition. Sasa za zile na zile tuition zilikuwa zinakaguliwa na mama na mimi mwenyewe. Kwa hiyo tuliona kwamba hali hiyo inamsaidia sana sana katika kuburudisha kwanza ubongo wake, lakini pia na yeye mwenyewe kuto kumfanya asiende sasa katika njia ambazo ni potofu. Mimi ningependa tu kwamba binti yetu awe mfano kwa wasichana wengine, hasa wa sasa hivi, kwamba ni lazima wafanye juhudi ya kusoma, lakini pia wafanye juhudi ya kuwasikiliza wazazi. Nafikiri tunajaribu kuangalia, tunajenga taifa, na taifa ni vijana. Taifa la baadaye ni lazima vijana wetu wapende kusoma. Kusoma ni nguzo na ndiye atakayotupeleka mbele. Lakini tukikalia kusikitika na kuanza kulia na kumwambia Mungu oh, haisaidii. Tuangalie, tusogee mbele, twende mbele, tutumie mifano aliyotupa Shogo. Nafikiri vijana wetu mtaendelea vizuri. Ninakushukuru mtangazaji kwa kunipa nafasi hii, maana ni funzo na ni fundisho kwa wengine. Tumuombe Mungu, tumtegemee Mungu, lakini tufanye kazi, sababu kufika huko sio kwa lele mama, ni lazima ufanye kazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.